Mpendwa, wakati wa majaribio yako, wakati inakuja, usiangalie sauti za wanadamu, usiangalie wanakusema nini. Mambo inaweza kuja mpendwa, watu waongee kwako vibaya, watu wanaweza kukusema vibaya, hata wanaweza kuongea mambo hata ushangae. Lakini nataka kukupa siri, usikate tamaa. Tafuta mtumishi wa Mungu, tafuta mpakwa mafuta wa Mungu. Unapotaka baraka, shika watumishi wa Mungu. Wenda share na mtumishi wa Mungu, mwambie baba, mimi nimeanguka majaribioni. Maana Biblia inasema asemaye kwa haki atasamewa. Sema mimi nilifanya hii na hii, lakini mbele za Mungu kuna msamaha. Biblia inasema kwamba Mordekai huo usiku, kama usiku huu ndio ule wakati Haman alikuwa amepanga kumumaliza, kumtunga ule mti na ammalize. Lakini Biblia inasema wakati Haman hajafika, ndio alikuwa anakuja, Mungu akamnyima mfalme usingizi. Kuna kuweza kuwa na mipango ya maadui, wamepanga kukuweza kukumaliza, lakini hiyo usiku wakati wewe umekuwa katika maombi, Mungu atakunyima usingizi. Wakati watakuwa wanakaribia, Mungu atakwambia ndio hao, atakuficha. Kwa hivyo najua mpendwa, nakushauri tu jioni ya leo, silaha ya mwanadamu ni maombi. Silaha ya mwanadamu ni maombi. Nataka kuambia wamama wenzangu, waume wanalindwa na maombi. Ombea mume wako anapoanguka katika majaribio, muombee. Ombea mtoto wako wakati watu wanamsema, muombee. Chukua jukumu ya kufunga kanisani na kuomba na kuweza kutoa dhabihu kwa sababu ya huyo mtoto. Mwambie Mungu, natoa hii kwa sababu mtoto huyu, natoa huyu kwa sababu ya mume wangu. Naambia Mungu, napenda huyu mume, ni mume uliyenipa tu, ni mume wa kipekee, ni mume ambaye napenda. Ambia huyu mtoto, hata mtoto wako amekuwa mbaya, watu wanasema ni mbaya kabisa, lakini ambia Mungu, wewe una uwezo wa kubadilisha huyu mtoto. Baba, nambadilisha kwa damu yako, ni mtoto ambaye nafurahia, ni mtoto ulinipa. Wapendwa, kila kitu kitabadilika. Mungu anahitaji tu mtu mwaminifu mbele zake. Nakupa ushauri, Mungu anahitaji mtu mwaminifu. Hata watu wanapokusema wewe kuwa tu mwaminifu. Ingawaje majaribu inaweza kukuja kukusonga na kukusukuma sana, lakini wakati huo usijiingize katika madhabahu ya Mungu. Mwambie Baba, niko hapa. Haya wanayenena inaumiza moyo wangu. Tazama hata nimetengwa, nimebaki peke yangu. Lakini kuwa mtu wa kuomba. Maana maandiko inasema Esther aliomba sana na akapewa kibali. Unapoomba mpendwa, leo utapewa kibali. Utapewa kibali machoni pa watu. Utapewa kibali katika huduma yako. Utapewa kibali katika mji unayeishi. Mungu atakupa kibali. Kwa hivyo ukiendelea hii